Ukiangalia tactically mwalimu benchi la Namungo alivyokuja, Ngawina Ngawina pamoja na Shadrack Nsajigwa, kwenye approach yao walikuwa ni kucheza nyuma ya mpira kwenye low block. Walikuwa watu sita mpaka watano kwenye eneo la katikati, nyuma wakiwa back four. Maana yake ilikuwa ngumu kupitisha mpira kwenye eneo la katikati, na ndio maana mwalimu Fadlu Davids aliamua kumtumia Shomari Kapombe kama key successor killer kwenye eneo la pace ya wide ya kulia kama wing back, full back namba 2 ambaye anaweza kuzalisha mipira mingi kwenye eneo la mbele na hatimaye tukapata hatari nyingi kwenye eneo la box. Unaelewa? Chasambi alikuwa anacheza kimfumo alikuwa anacheza namba 7 wing ya kulia. Joshua Mutale wing ya kushoto 11. Shomari Kapombe fullback namba 2 kwa sababu ana uwezo wa kudribble, ile dribbling with speed, running with ball, anaweza kutengeneza mashambulizi kwenye eneo la pace ya kulia, maana yake kwenye wide space, kwenye inner half space na kuzalisha hatari nyingi. Mwalimu ndio kazi kubwa alikuwa mpa. Kwa ki overlap anamwambia Ladack Chasambi anaingia kwenye eneo la katikati, yeye anabadilika anakuwa ni winga, unanielewa? Na ndio maana ukaona hatari ambazo ilisababisha 4, moja imezaa goli ambalo amefunga yeye kwa mguu wake, goli la mapema sana, goli la mapema sana, goli la mapema mno amefunga leo Shomari Kapombe, ambalo umetupa confidence, tukasema wow, yes, leo tumeanza vizuri. Eneo la katikati alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma akipea na Augustine Okejepha, fantastic sana. Back four replacement ya Abdulrazak Hamza, amekuja Chamou Karaboue. To me Chamou Karaboue ni mchezaji mzuri, ila mimi namuona na makosa madogo madogo ambayo anatakiwa kuyafanyia kazi kwenye eneo la training ground, manake kwenye eneo la uwanja, manake ana draining moment nyingi sana, drainment moment nyingi sana, ambapo kuna wakati anakuwa hana yale maamuzi ya haraka ya ku clear air, area balls, kwa mfano kufanya interception au ile man to man marking, kutumana yeye na Che Malone Fondoh kumekuwa kuna ukakasi kidogo. Ndio maana muda mwingi mwalimu alikuwa akimpa maelekezo Chamou Karaboue zaidi ya Che Malone Fondoh. Anampa kazi kubwa sana Che Malone Fondoh namna ambavyo ana clear makosa yake kwenye eneo la center back.
DR.MO, hapo kwa Chamou Karaboue tunaweza kusema kwamba ana kazi ya kufanya sana mbele ya Abdulrazak Hamza.
Ni mchezaji mzuri, ana body footwork nzuri, ana body fitness nzuri, isipokuwa nimesema ana delayment moment. Anakuwa kuna wakati fulani anakuwa kama ana uzito kwenye kufanya maamuzi. Yaani tunasema ile quickness and fastness and brain reaction kwake imekuwa sio ya kiwango kikubwa, kama ni asilimia 95 basi asilimia 60 mpaka 55. Kitu ambacho akikutana na timu yenye pace kubwa, yenye intense kubwa, yenye kasi na washambuliaji hatari, anaweza akazalisha makosa kwenye eneo la nyuma. Ndio maana nimesema muda mwingi Che Malone Fondoh alikuwa akifanya kazi kubwa ya kuclear makosa ambayo alikuwa anazalisha Chamou Karaboue. To me haya makosa ni ya kiufundi kidogo ambayo anaweza akafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa mwalimu Fadlu ndio maana alikuwa anaona, na muda mwingi alikuwa anamuita, kama ulikuwa unaangalia mechi, alikuwa anamuita Chamou Karaboue, kuna maelekezo alikuwa anampa, maana yake ule uharaka wa kufanya maamuzi ndio kitu ambacho kinakosa, lakini otherwise amecheza vizuri. Valentine Nouma amecheza vizuri sana. Eneo la kiungo ambalo alikuwa anacheza na Fabrice Mangoma, wow, fantastic, amecheza vizuri sana. Lakini Awesu Awesu amecheza vizuri, hali ya kuwa, mbali na kutokuumia kwake, kwa dakika chache akafanywa replacement kuingia Jean Charles Ahoua, ambayo tumesema ni kama alikuwa ni mafanikio yanamtafuta. Unajua Mwenyezi Mungu akikubariki au akikupa baraka, mafanikio hutumii nguvu sana. Kila unachokifanya wewe kidogo, ukigusa tu maisha hayo ndio kama Jean Charles Ahoua. Yaani mafanikio yanamfuata yeye.
Kwa tuseme amejipata.
Yes, ameingia tu, unaona touching zake mbili, anafunga goli bora sana ambalo kimsingi limetupa confidence na assurance kubwa sana mpaka tunaelekea second half. Kwa hiyo nimzungumzie tena mchezaji kama Steven Desse Mukwala, umeona ambavyo amecheza leo, wow, fantastic. Amecheza vizuri sana ingawa kuna nafasi 4 au 3 za wazi ambazo amekosa, kimsingi zilikuwa ni clear chance ambao binafsi angekuwa na good concentration angeweza kupata magoli leo, hat trick leo Steven Desse Mukwala. Lakini otherwise positioning, good position, timu ikiwa haina mpira manake off possession, lakini good position, timu ikiwa na possess mpira manake in possession. Alikuwa yuko kwenye eneo zuri sana, lakini hakuwa mchoyo leo, alikuwa anatoa nafasi na unaona pia amepika goli lingine huyu Steven Desse Mukwala. Baada ya kuingia Leonel Ateba ameongeza concentration kwenye eneo la ushambuliaji.